Hello, mambo vipi? Hii ni sehemu ya nne na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri sana inaitwa Dunia Mbili, simulizi ambayo tumeanza nayo kwa siku tatu zilizopita, na kama hujatazama vipande vilivyopita hakikisha kwamba unatafuta katika chaneli yetu hii ya PVP Media, au kwa usaidizi zaidi unaweza kutazama hiyo pop-up iliyoweza kutokea wakati huu, nayo itakupeleka moja kwa moja katika simulizi hiyo iliyoweza kupita. Basi tunasonga mbele, lakini mimi binafsi sijui kwa nini huyu mtoto Augusto ametokea kugusa sana moyo wangu na kuhuzunisha kiasi ambacho nashindwa kuelezea, lakini niseme tu kwamba mwanzo wa simulizi tu, na mimi kazi yangu ni recap, sina haja ya kushare majonzi yangu. Baada ya kifo cha Julia, Bwana Ezekiel alipata na huzuni sana. Mwisho wa siku anatoka nje ya jengo hili. Sasa ile teknolojia yake ya kubadilisha sura ya mtu kuonekana ni mzee ndipo alipoanza kuitumia wakati huu. Maanake alikuwa akitoka nje ya jengo hili, na pindi unapomtazama kupitia kamera basi huwezi ukatambua picha yake, kwa sababu alikuwa anatoka kwa sura anaonekana kama ni mzee, lakini kumbe ni mfumo tu ambao alikuwa ameuseti kwenye kompyuta ili asigundulikane pindi anapotoka kuelekea nje. Na huko alikuwa anakwenda katika nyumba ambayo alikuwa akiishi mtoto huyu, anampatia vitu vya mama yake mzazi alivyokuwa akivipenda zaidi, na akimwambia kuwa mama yake hatunaye tena duniani. Na wakati wote huo Bwana Ezekiel akaishia kumpenda sana mtoto huyu, ambaye pia aliahidi kwamba pindi atakapofikisha miaka 20 basi iko siku atampitisha katika mchezo huu wa The Process na kumpeleka katika sayari ya watu matajiri. Sasa ngoja nikwambie kwa nini mtoto huyu huwa maisha yake yananihuzunisha zaidi. Ni kwa sababu mama yake Julia alimtelekezaga mtoto huyu akiwa ni mdogo sana, hajitambui, akiwa hata sura ya mama yake haijui. Mwisho wa siku mtoto akalelewa katika majalala na kukuzwa katika mazingira magumu. Kama unavyoweza kufahamu, katika dunia maskini kuna hali ngumu sana ya maisha. Lakini mtoto huyu kwa bahati mbaya, katika pitapita ni kuvute zile za kuokota okota vyakula, anakuja kupita pembezoni mwa jengo ambalo mama yake yuko ndani na anaishi maisha mazuri sana. Mama yake anaweza kumtambua kupitia kamera, lakini mara baada pia ya hayo yote basi mama yake anakuja kupoteza maisha kwa sababu anaambiwa kwamba hawezi kumuona mtoto wake mpaka amsubirie mtoto afikishe miaka 20 ili aweze kuingia ndani ya mchezo wa The Process na aweze kufanikiwa kuingia katika dunia ya matajiri. Jambo hilo bado linaniongezea huzuni kwa sababu mtoto huyu licha ya kwamba hajaonana na mamake kwa muda mrefu, anakuja kuambiwa na Bwana Ezekiel kwamba mama yake alishafariki na alikuwa akimpenda sana, na hivi ndivyo vitu alivyokuwa ameviacha, na mtoto wake anaanza kumkabidhi kimoja baada ya kingine. Lakini dogo hana huzuni yoyote kwa sababu hajawahi kumuona mama yake na hajui kwamba ana mama. I say, yani katika kufanya recap kwangu kote, basi niseme kwamba kipande ambacho kimeniuma kweli kweli, japokuwa ni maigizo, ni kipande hiki. Ni kama mchezo hivi, lakini wakiwa katika vyumba kila mmoja mmoja anaonekana akiwa anaitazama familia yake katika picha. Mara ghafla zile picha zinapotea, lakini upande wa Fernando anaonekana baba yake akiwa ameingia na kusema kwamba tumeahidiwa kiwango kikubwa sana cha pesa endapo tukafanikiwa kuwashawishi na kutoka katika mchezo huu. Lakini Fernando anakubali, maana baada ya kushuhudia zahama na michezo mibaya ambayo inahatarisha maisha yao ndani ya The Process. Mwisho baba yake anamshawishi na kumwambia kwamba anatakiwa kubakia ndani ya mchezo ili aendelee kupambana huko na afanikiwe kwenda katika dunia matajiri. Manake hata kama akirudi katika dunia maskini, mwisho wa siku pesa walizonazo zitaisha na atajikuta katika msoto ule ule, na mwisho wa siku itakuwa haina maana. Mwisho wa siku bwana Fernando anaamua kukubali na kuendelea kubaki ndani ya mchezo. Upande wa pili huku tunaweza kumuona Joanna, naye Joanna ni yatima, lakini anatembelewa na mtu ambaye anamshika kichwani na kumwambia kwamba ni baba yake, ni siku nyingi sana alikuwa akimtafuta mwanae, anamuomba atoke katika mchezo huu. Lakini kumbe mwamba huyu ameingia kwa sababu ya mchongo wa kifedha ule ambao umeahidiwa. Mara mtu atakayeweza kuwashawishi watahiniwa hawa kutoka katika maeneo haya basi atapewa mtonyo mzito sana wa fedha. Kwa hiyo jamaa akaamua kutumia nafasi hiyo kumzuga na kumdanganya Joanna kujifanya kwamba yeye ni baba yake mzazi, na alimtishia Joanna kwamba kama asipokubali kutoka hapa ndani basi atamuua kabisa. Lakini Joanna akamuwahi mzee huyu na kumtandika na kitu kizito kichwani. Sasa ile anatoka nje tu, mara huyu mzee akaja akamnasa, akaanza kuzichapa hapo ndani. Baada ya mchakato mzito sana na valangati zito hapa ndani, mwisho wa siku mwamba anajitambulisha na kusema kwamba aliagizwa na Bwana Ezekiel aje kumtesti, na kwa sababu ameweza kushinda basi ataendelea mbele katika raundi ya pili ya mchezo huu wa kuelekea katika dunia ya matajiri. Sasa upande wa Michelle alitembelewa na mtu katika chumba chake. Mtu huyu alikuja akajitambulisha kwamba yeye ndio msimamizi wa mchezo na kumuuliza Michelle kwamba je, unatamani kuendelea na huu mchezo au nikupatie hizi pesa uende? Lakini Michelle anachukua glasi ya maji anajimwagia kichwani, ambayo glasi ile inaenda kuvunja kabisa lile box lenye pesa, na mwisho wa siku anazitazama zile pesa na kugundua kwamba zile pesa ni feki, na anamwambia kwamba pesa zenu ni feki, hivyo nataka niendelee na huu mchezo. Basi Michelle anaweza kupita mtihani huo na kuendelea na mchezo. Hasa huku upande wa Rafael bana ametembelewa na mamake. Mamake anafahamu kabisa kwamba bana Rafael alimzuru mdogo wake, na mwisho wa siku anamwambia chukua pesa hizo twende ukasaidie familia kwa sababu mdogo wako kutoka ulichomfanyia kile hali yake sio nzuri. Lakini bwana Rafael anakataa, mamake anamlamba kibao na kuondoka zake. Hivyo bwana Rafael anashinda kuendelea na mchezo.
Lakini wakati wa kutoka huyu mama akapiga kelele kwa kusema kwamba Rafael alichiti ili kuendelea na huu mchezo. Na kilichomuumiza zaidi mamake Rafael wakati anaendelea kutoka, alishuhudia wanafunzi wengine wakiwa wamechukua ile mipesa wanaendelea kutoka nje, wasijue kwamba zile ni pesa feki na hawataweza kuzitumia sehemu yoyote, bali wamejitoa wao wenyewe katika mchezo huu. Lakini upande wa pili tunaonyesha Bwana Ezekiel akiwa amemtembelea Augusto na kumpatia kikyubu ambacho anampatia hicho na kumwambia kwa heri, sitokuja kukuona tena. Mara baada ya hapo Bwana Rafael anarudi kwa kasi, anamwambia habari ya kwamba amesalitiwa na Alain ambaye hajatoa taarifa katika makao makuu, lakini alichomfanyia kinaweza kumtenganisha yeye pamoja na huyo mtoto ambaye anaitwa Augusto ambaye alikuwa akimtegemea sana. Baada ya mchezo huo kupita, basi wakaambiwa kwamba wataitwa mmoja mmoja kuelekea katika vyumba ili kuulizwa maswali. Lakini wakati wanaendelea kusubiria, tunamuona Michelle pamoja na mwenzake Fernando wakiwa wanafanya mambo yao bwana. Muda wa maswali ukawa umeanza na Joanna alikuwa wa kwanza, akaulizwa maswali, mwisho wa siku akapita katika hayo maswali akawa ameshinda. Mtu wa pili akawa ni Michelle ambaye alipewa nguo na kuambiwa kwamba anatakiwa kwenda kuwashawishi wazazi wa Bana ambaye alifariki ndani ya huu mchezo kuasili mtoto, kwa maana kumlea mtoto ambaye sio mtoto wao. Lakini alipokwenda kule aliwakuta na akawaambia kwamba Bana alifariki kwa ajali hapa hapa katika eneo hili la mchezo, lakini anawaomba wazazi hao waasili mtoto waweze kumlea. Basi waliposikia kwa habari hizo, yani mwanetu amekufa afu unatuambia tukaasili mtoto, walikasirika sana na kuanza kumkunja Michelle. Lakini wakati wanaendelea kumsonga Michelle, ndipo akawaambia kwamba hata kaka yake pia aliwahi kufa katika mchezo huu wa The Process. Ni mchezo ambao anauchukia sana na amekuja kwa kusudio maalum katika mchezo huu, ana lengo lake, haupendi kabisa mchezo huu. Kwa lengo la Michelle ni kwamba anataka kuteketeza kabisa mchezo huu na amekuja kulipa kisasi katika eneo hili, na anahitaji kumuua Bwana Ezekiel ambaye alikuwa akiendesha mchezo huu ambao ulimuondoa kaka yake. Sasa ni baadaye sana, mida ambayo ni mida ya mapumziko, akiwa wanapongezana kwa kupita katika hatua hizo muhimu zaidi, lakini Michelle akajifanya anaenda kumkumbatia Bwana Ezekiel kwa kumpongeza pia kwa kuanzisha mchezo huu, lakini huku anamtilia kidonge cha sumu katika kinywaji cha Bwana Ezekiel. Lakini wakati huo Bwana Ezekiel anataka kuchukua kinywaji hichi, kwa bahati mbaya sana alikuja mtu mwingine ambaye akachukua kinywaji cha Ezekiel na Ezekiel akachukua kinywaji cha huyu jamaa, wakanywa vinywaji tofauti. Lakini dakika mbili tatu mbele nyingi, mwisho wa siku yule mtu tofauti na Bwana Ezekiel akawa ameanguka chini. Sasa nani aliyeweka kinywaji hicho au nani aliyesababisha shida hiyo ikampata mtu huyu? Mwisho wa siku wanaenda kufanya uchunguzi. Madaktari wakiwa wanaendelea na shughuli za matibabu, ghafla mtu huyu anapoteza maisha, na baada ya uchunguzi wanagundua kwamba damu yake ilikuwa na sumu, kwa maana hiyo alikuwa amenyweshwa sumu. Sasa nani aliyeweka sumu? Wakati Bwana Ezekiel anaendelea kuchunguza katika kamera kujua ni nani aliyekuwa ameweka sumu katika kinywaji cha yule mwamba, basi huku Bwana Rafael anamwambia kwamba Michelle, nimeona kile ulichoweza kukifanya, kwa naelewa asili yako. Lakini Bwana Rafael anamwambia sio mimi tu peke yangu ninayejua, hata Fernando anajua. Lakini baada ya kusikia hayo, Michelle anaenda kwa Fernando, lakini Fernando anamwambia natambua kwamba umemwekea sumu yule mtu, lakini mimi pia nitakutunzia siri kipenzi changu. Yes, basi Bwana Fernando anamhakikishia Michelle kwamba yupo kwa ajili yake na yuko tayari kuhakikisha kwamba Michelle anabakia kuwa salama katika mchezo. Michelle anatumia vifuniko vya ile dawa aliyokuwa ameibeba na kumpatia Bwana Rafael na kumsihi kwamba amsaidie kwenda kukitupa ili asije akagundulikana kana kwamba yeye ndiye aliyeweza kutia sumu katika kile kinywaji. Joanna anashtuka na kuhisi kwamba huenda haya maswali ni sehemu ya mchezo, lakini zamu ya Fernando inapofika, mwamba mpaka anahapa kwamba hajui chochote kile kuhusiana na nani aliyeweka sumu katika kinywaji cha yule jamaa aliyefariki. Lakini Bwana Ezekiel alipomtazama Fernando usoni aligundua kwamba Fernando alikuwa na hofu, akasema kwamba kama Fernando unamlinda mtu mmoja, basi hakika utatolewa ndani ya huu mchezo. Akaendelea na maswali kwa Michelle. Bwana Ezekiel anampatia Michelle kinywaji ambacho anaendelea kunywa taratibu, huku anamuuliza maswali na kumuuliza kwamba inawezekanaje una kidonda katika mkono wako? Lakini Bwana Michelle anaeleza kwamba alipitia wakati mgumu sana kabla ya kuingia katika mchezo huu kuwa na kidonda hicho katika mkono. Lakini Bwana Ezekiel, baada ya interview kubwa sana, Michelle aligoma na kusema kwamba hajahusika kuweka kinywaji chochote kile chenye sumu kwa yule mtu. Lakini wakati anatoka anaishiwa nguvu na anamwangukia Bwana Fernando na kumwambia kwamba huenda Bwana Ezekiel alikuwa amemtilia kidonge cha kuzungumza ukweli kwenye kile kinywaji alichokuwa amempatia. Asante Mungu kwa sababu amepona na hajazungumza huo ukweli. Mwisho wa siku Bwana Ezekiel anatoa oda ya kwamba Alain anatakiwa kukamatwa kwa sababu yeye ndiye aliyeweka kile kidonge cha sumu kwenye maji. Na wanapokwenda kutazama katika footage, na kweli kabisa wanaweza kumuona Alain ndiye aliyeweka kile kidonge. Imekaje kaje? Tuendelee kufuatilia. Kumbuka Naya ni mwanamke ambaye ni kiongozi ambaye yuko makao makuu, na mara kadhaa amekuwa akimtaarifu Bwana Ezekiel kwamba kuna mtu ambaye anamtumia Alain kutengeneza majanga majanga hapo ndani ili aweze kutolewa Bwana Ezekiel, lakini yeye yupo kwa ajili ya kumsaidia. Sasa ndio aliyeweza kuhaki akaunti hiyo ya hapo ofisini na kutengeneza picha hiyo fake inayomuonesha Alain ndiye aliyeweka kile kinywaji sumu. Alain anapewa nafasi ya kujitetea, anaanza kueleza machafu yote aliyowahi kushuhudia Bwana Ezekiel akiyafanya, lakini unapoingia kwenye faili ambayo lina ukweli huo, wanagundua kwamba hakuna sifa zozote mbaya za Ezekiel isipokuwa ni kumsifia tu. Kumbe lile faili pia la Alain liliweza kuhakiwa Na kubadilishwa kila kilichokuwa kimeandikwa. E bwana Ni asubuhi na mapema, kila mtu anatazama ukutani na kugundua kwamba kuna message ya kwamba amefanikiwa kushinda katika mchezo huu wa The Process na anaingia katika dunia ya matajiri. Fernando anafurahi kweli kweli kwamba anaingia katika dunia ya matajiri, lakini furaha hii inakuwa kubwa zaidi pindi atakapoenda na mpenzi wake huyo Michelle. Anapoenda kuuliza kwa bwana Ezekiel, Ezekiel anadai kwamba Michelle alishindwa siku ya jana na akatolewa. Mwamba haraka sana anaanza kujitoa ndani ya huu mjengo, anadai kwamba hawezi kuendelea na huu mchezo kama Michelle hayupo. Na hapo hapo anakuja mtu wa mitihani hiyo, anasema kwamba umeshindwa mchezo huo kwa sababu tulikuwa tunafanya majaribio ya kihisia, kwa umetolewa ndani ya mchezo. Michelle yupo ndani ya mchezo. Oh, mapenzi yalinifanya kama mtoto nilie vibaya, mie siwezi. Upande wa pili tunaonyeshwa Michelle akiwa anateswa kweli kweli na anaulizwa kwa nini uliamua kufanya jambo lile la kutaka kumuua yule mtu. Mwisho wa siku Michelle akiwa amebanwa kisawasawa anaeleza kwamba ni kweli nilikuja, lakini lengo langu kubwa ilikuwa ni kukuua wewe kwa sababu ulimuua kakaangu aliposhiriki mchezo huu wa The Process. Basi bwana Ezekiel anadai kwamba umewahi kujiunga na kikundi chochote cha waasi. Mwisho wa siku anamsimulia stori nzima mpaka anakuja kujiunga hapa. Akamweleza kwamba waasi wana mtindo wa kuwapandikiza sumu ili mnapokuja huku mfikirie kuangamiza baadhi ya viongozi watu wa huku, kitu ambacho si sawa. Ukweli ni kwamba kaka yako wala hakuuliwa katika mchezo huu wa The Process, bali alifanikiwa kupenya na kuingia katika dunia ya watu waliofanikiwa. Hivyo basi, kutokana na athari tofauti tofauti alizoweza kuzipata, Michelle anamwahidi kumpeleka katika kituo cha afya ambacho kinapatikana katika dunia ya matajiri, na baada ya kulikava huko kaka yake atakwenda kumtembelea na watakutana katika dunia hiyo ya matajiri. Ni 3% tu ya washiriki wote katika mchezo huu, lakini Fernando aliweza kumpoteza mpenzi wake mara baada ya kupanic. Hii imekupa fundisho gani? Lakini pia mwenyewe umejifunza kitu gani katika tamthilia hii? Lakini nakukumbusha tu kwamba tamthilia inayofuata sasa hivi ni tamthilia inayohusu mwanamke mmoja ambaye alilala nyakati za usiku akisubiri asubuhi ya kesho yake, asubuhi ya kuvishwa shela, asubuhi ya kuvishwa pete ya ndoa. Lakini kwa bahati mbaya sana anaamka katika chumba cha mwanaume mwingine kabisa wakati alilala chumbani kwake. Na katika kuamka kwake anagundua kwamba ameshiriki tendo la ndoa na mwanamume huyo pasipo kujua, na hajajua aliingiaje ndani ya hicho chumba, alianzaje kushiriki na huyo mtu, haieleweki. Ile anatoka tu mlangoni anakutana na mwanaume aliyetakiwa sasa kumuoa hiyo siku ya asubuhi. Mwisho wa siku mambo yanaanza kuwa tafulani. Huyu mwamba aliyeweza kucheza tamthilia hiyo ambayo tutakwenda kuitazama sasa hivi anaitwa Sidi, yule ambaye tuliweza kumuona katika hii tamthilia iliyopita ambayo niliweza kufanyia likapu yake ile ya mchepuko. Basi tutaweza kumuona mule Sidi, lakini pia tutaweza kukutana na Amelia, tutakutana pia na mke wa Sidi pale, na watu wengi wengi waliweza kushiriki katika ile tamthilia yetu ya Kinigeria ambayo tumetoka kuitazama ya mchepuko. So usipange kukosa, inafuata bana baada ya hii mapema sana itakuwepo iko hapa. Angalia sasa hivi mbele ya chaneli yako utaiona tamthilia hii ya Kinigeria ikiwa ni kali sana, imepigwa maneno ya Kiswahili, na mimi naitwa DJ Paul. Nikukumbushe tu kwamba una nafasi ya kutangaza biashara yako kupitia namba yetu ya simu 0745720452. Unaweza kunitafuta kupitia hapo. Lakini pia nimepokea maombi ya watu kadhaa wakitamani kufahamu kuhusiana na mambo ya mtandao, lakini kuna wale ambao wanafanya mambo ya uimbaji lakini wakahitaji pia promotion. Pia waimbaji tunawakaribisha sana sana sana. Kama unafanya unaimba lakini unahitaji kupromote nyimbo yako, basi tunakukaribisha pia, karibu sana. Wote ambao mmekuja basi niwakaribishe pia na wale ambao bado hawajafika, karibuni sana PVP Media. Huu ni uwanja wa kwenu, hapa ndio nyumbani penu, mahali pekee pa kujidai. Tukutane katika episodi nyingine, tamthilia nyingine kabisa, tamthilia ya Kinigeria. Hao wengine waendelee kula maisha yao huko. Tayari Michelle amemwacha boyfriend wake huku bana katika dunia maskini, yeye ameingia dunia ya matajiri pamoja na wenzake, lile kundi la 3%. Asante sana, ulikuwa na mimi DJ Paul, mfalme wa sauti. Hakikisha tumegusa alama ya subscribe na alama ya kengele. Tamthilia ya Kinigeria hii hapa inafuatia, ikiwa inaonesha utata wa mwanamke aliyetakiwa kuolewa, lakini bahati mbaya anajikuta anamkia kwenye chumba cha mwanaume mwingine.